Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Ndugu zangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu siku ya Ijumaa tarehe 16 mwezi wa 11 2018. Leo tunawakumbuka watakatifu wawili, Mtakatifu Margarita wa Scotland na Mtakatifu Gertruda Bikira. Masomo yetu, somo la kwanza kutoka waraka wa pili wa Mtume Yohane kwa watu wote mstari wa 4 mpaka wa 9 na Injili ya Luka sura ya 17 mstari wa 26 mpaka 37. Tusikilize somo la Injili. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake Mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Na kadhalika, kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, watu walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulikunya moto na kibiriti kutoka mbinguni, vikawaangamiza wote. Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa Mwana wa Adamu. Katika siku ile aliye juu ya dari na vyombo vyake vimo ndani ya nyumba, asishuke ili kuvitwaa. Na kadhalika aliye shambani asirejee nyumbani. Mkumbukeni mkewe Lutu. Mtu yeyote atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na yeyote atakayeiangamiza ataiponya. Nawaambia, usiku huo watu wawili watakuwa katika kitanda kimoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga pamoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Wakajibu wakamuuliza, wapi Bwana? Akawaambia, ulipo mzoga ndipo watakapokutanika tai. Neno la Bwana. Ni kitu cha kawaida pengine kutokuwa na muda kwa ajili ya mambo ya Mungu kwa baadhi ya watu. Utasikia mtu anasema sina muda, nina kazi nyingi na kadhalika. Lakini ukijiuliza tu swali moja ambalo ni dogo tu, kwa mfano, ukiangalia watu wanaweza wakatumia muda mwingi tu, mfano kwa kufanya shughuli mbalimbali ambazo pengine si za msingi sana kulinganisha na kutumia muda kwa Mwenyezi Mungu. Enzi za Lutu na Nuhu, watu hawakuwa na muda kwa mambo ya Mungu. Moto uliwaangamiza watu. Je, sisi tuko tofauti na hao? Ibada za kidini tunaziona ndefu, ila kitu kama mchezo wa mpira muda unakuwa mwingi tu, na pengine watu wanaona hata inakuwa ni mfupi hata kama muda ni mwingi sana. Tutumie muda wetu vizuri na tuhakikishe tunamuingiza Mungu katika shughuli zetu za kila siku ili tusije tukajuta baadaye. Nikutakie siku njema na Mwenyezi Mungu akubariki. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Tumsifu Yesu Kristo.